Katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe mkumizi. Na kushangaa wewe. Moyo, moyo una mashaka, na nina mashaka na wewe moyo.
Unaendelea kuitegea sikio Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, inayokutangazia kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Msikilizaji, kwa kiashirio hicho kilichopo hewani kwa sasa, ninaamini ya kwamba umekwisha kutambua kuwa kile kipindi cha utetezi wa uhai, kipindi cha ProLife tayari kimeanza, na nikualike basi ungane nasi katika kipindi hiki ambapo kwa mfululizo wa muda mrefu sasa wana ProLife wamekuwa wakizungumzia laana ya utoaji mimba katika makundi mbalimbali mbali. Na katika kipindi kilichopita mwenyekiti ndugu Emily Hagam alihitimisha basi mada ile ya laana ya utoaji wa mimba. Kumbe leo kwa ufupi tu kitu ambacho atakizungumzia ni kuhusiana na uponyaji wa ndani. Nikualike ungane na sisi hapa ndani ya studio. Tayari yupo mwenyekiti ndugu Emily Hagam na Sylvester Mahiri, wote ni wadau kutoka shirika linalotetea uhai hapa nchini kwetu Tanzania. Na leo basi kumbe ni kwa ajili ya uponyaji. Somo la leo ni uponyaji, tena sio uponyaji wa nje, uponyaji wa ndani. Nikikualika kwa niaba yao, mimi ni Agnes Shayohiza. Karibu tuwe wote mpaka mwisho wa kipindi hiki cha ProLife.
Na nina mashaka na wewe moyo. Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani.
Na moja kwa moja msikilizaji, kama ambavyo nimekujulisha, basi ninamwalika mwenyekiti kwa sababu leo ndiye atakayekuwa mzungumzaji wetu mkuu katika kipindi cha leo. Mwenyekiti, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kaka Mahiri pia tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, dada Agnes.
Dada Halima, karibu pia, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Aya, msikilizaji wote wapo, lakini kama nilivyokudokeza kwamba leo mzungumzaji wetu mkuu ni mwenyekiti ndugu Emily Hagam. Kama ilivyo kawaida, ProLife wana utaratibu wa salamu zao, na mara baada ya salamu basi huwa kinachofuata ni sala. Labda kwa sababu wamezoea kutusalimia, mimi leo nawasalimia kwa niaba.
Asante.
Leo zoezi la salamu mimi nitaliongoza.
Nashukuru.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Mwana-kondoo ameshinda.
Na
Tumfuate.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Alaikum assalam.
Asante sana mwenyekiti. Basi naomba kwa sababu leo unatuongoza katika somo la uponyaji wa ndani, basi nirudishe maiki hii kwako wewe mwenyewe mwenyekiti, utuongoze kwa sala.
asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Amina.
Baba Mwenyezi, ulituumba kwa sura na mfano wako, ulitufahamu ukiwa unatufuma katika tumbo ya mama yetu. Katika maisha yetu tunapitia majanga mbalimbali. Janga kuu ambalo linatukabili ni lile la utoaji mimba, na kwa kama vile ulivyomwadhibu Kaini kwa kumuua ndugu ya Abel, na vile vile watoaji mimba nao pia wanaadhibiwa kwa namna ile ile. Lakini Mungu ulituahidi kwamba tukija kwako tukikuomba msamaha wa kweli na majuto ya kweli, unatuondolea dhambi zetu, unafuta makosa yetu. Basi leo tunakukabidhi kipindi hiki mikononi mwako, ili umwangalie kila mwanamke ambaye amejeruhiwa kwa utoaji mimba, ukamguse kwa mkono wako, umponye majeraha yake ya ndani ambayo yamemtesa kwa muda mrefu. Na Roho Mtakatifu utuangazie utashi na akili, tuweze kuyafahamu haya ambayo tunakwenda kuyasikia, ili tuweze kuyaishi katika maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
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 Basi ndugu mnaonisikiliza, kama una kalamu yako jirani na kama una daftari au karatasi jirani, naomba uchukue, kwa sababu hivi ni vitendea kazi vyako vya leo. Lakini pia kama una Biblia takatifu jirani yako, ni vizuri ukawa nayo, kwa sababu mara kadhaa tutarejea katika neno la Mungu ambalo ni uzima wetu wa roho. Ukweli ni kwamba kila mwanamke aliyetoa mimba, yaani aliyeua mtoto wake kabla ya kuzaliwa, anakabiliwa na laana kama ambavyo tumeongea katika majuma kadhaa yaliyopita. Hata kama mimba hiyo ilikuwa ndogo na changa kiasi gani, ukubwa wa laana unatofautiana kutoka mwanamke mmoja hadi mwingine kutokana na mazingira yanayomzunguka, japokuwa wote wanatenda dhambi ile ile moja na ni dhambi ya mauti. Lakini kama tulivyozungumza katika mada iliyopita, laana ya utoaji mimba huwapata pia wanaume, baba wa mtoto, watoto wanaozaliwa kabla au baada ya mwenzao au wenzao kuuawa, na hata daktari au yeyote aliyehusika katika mauaji hayo. Tulisema pia kuwa laana inazikumba pia familia na hata jamii. Kuna mmoja aliniuliza katika simu, mwenyekiti, mimi nilimsindikiza mwenzangu kwa daktari kutoa mimba. Je, na mimi nimepata laana? Nikamwambia ndiyo, kwa sababu ameshiriki katika maumbaji. Baadhi ya laana hizo tulizitaja kuwa ni kujisikia mkosaji, na ndio laana ambayo inamkabili kila mmoja wa aliyetoa mimba: kukabiliwa na hofu, huzuni, hasira, kuweka kumbukumbu, kuota ndoto za maono, kuharibika kwa mwenendo wa chachu mwilini, kujitenga na Mungu, aibu na laana nyingi nyinginezo. Kutokana na hayo, leo tunajaribu kuwasaidia hao wanaoteseka au nyinyi mnaoteseka kwa kuwaonyesha uponyaji wa ndani utokanao na huruma ya Mungu. Mungu anamwalika kila atesekaye kwa laana ya utoaji mimba kwa ajili ya uponyaji. Yeye mwenyewe anatuthibitisha hilo kama tusomavyo katika Injili ya Mathayo: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo sura ya 11 aya 28. Hatua za kuchukua ili mwanamke aliyetoa mimba apate uponyaji. Na hapa nataka sasa nimwalike kila mmoja aliyetoa mimba kwa ajili ya uponyaji. Ya kwanza, andika barua kueleza jinsi ulivyoumizwa. Tendo la utoaji mimba hufanywa na mwanamke na daktari au mtu anayehusika. Lakini kabla ya kufikia uamuzi wa kutoa mimba, mwanamke hupata ushauri au ushawishi wa watu mbalimbali. Anaweza kuwa mume wake, anaweza kuwa mchumba wake, ndugu zake, rafiki zake, majirani. Hata fedha za kulipia mauaji hayo pengine hutolewa na hao niliowataja. Lakini baada ya tendo la utoaji mimba yanafuata mateso na masumbuko, wengine wanasema majuto, na mwanamke aliyetoa mimba anaathirika zaidi. Kwa hiyo ni vizuri kila mwanamke aliyetoa mimba akaandika barua akieleza jinsi alivyoumizwa na tendo la utoaji mimba. Barua hiyo unamwandikia nani? Barua hiyo unamwandikia yule aliyekuumiza. Anaweza kuwa daktari aliyetoa mimba ukaumizwa kwa tendo lenyewe, kwa kuua mtoto wako. Anaweza kuwa mume wako au mchumba wako au mpenzi wako kama unataka. Anaweza kuwa ndugu yako, rafiki yako aliyekushawishi. Hao wote wamekujeruhi, wamekuumiza. Inatakiwa sasa uwaandikie barua, kila mmoja barua yake. Katika barua hiyo mtaji huyo aliyekuumiza kwa jina lake. Kama ni Josefu, sema Josefu. Kama ni Hamisi, sema Hamisi. Kama ni Abdala, sema Abdala. Kama ni Elizabeti, sema Elizabeti, labda alikuwa rafiki yako. Mtaje kwa jina.
Unajua namna kuandika barua, kama kawaida ni kuwa na anwani yako, alafu yule unayempelekea, sio vibaya, hajawa bado adui wako, huyu ni rafiki wa kumleta karibu. Ukaanza na mpendwa fulani, eleza jinsi ulivyoumizwa. Umeumizwa namna gani? Je, umepata ugumba? Je, unaota ndoto za maono? Je, unateseka na mawazo, huzuni kubwa? Je, unajisikia muuaji muda wote? Je, unajisikia aibu kwenda kanisani? Je, unajisikia kuwa na hasira? Yale yote ambayo unayasikia, unayaonja katika maisha yako, yaorodheshe kwamba fulani umeniumiza hivi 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 hivi. Baada ya kusema hayo, sema sasa maumivu hayo yameleta hasara gani katika maisha yako? Labda yamebadilisha maisha yako. Ulipenda kuendelea na masomo ya sekondari, hukwenda kwa sababu ya mimba uliopata na ulitoa ukapata ugonjwa kudumu, hukwenda sekondari. Nimeshindwa kwenda sekondari, au nimevunja ndoa yangu, ndoa yangu imevunjika kwa sababu mume wangu aligundua kwamba nimetoa mimba na sikumshirikisha, ndoa yangu imevunjika, na mambo kama yale. Yote hayo yaseme iwazi wazi. Kwa hiyo hapo unasema, unaeleza jinsi maisha yako yalivyobadilika kutokana na tendo la utoaji mimba ulilofanya na kutokana na mateso sasa unayepata katika maisha yako. Hatua ya pili au sehemu ya pili, rejea tendo lako la utoaji mimba. Sasa hapa namwomba kila mmoja aliyetoa mimba, kila aliyetoa mimba ambaye ananisikiliza sasa, afumbe macho yake, ainamishe kichwa chake, halafu kiakili fuatilia yafuatayo ambayo nakuelekeza. Moja, kubali kwamba umemuua mtoto wako ambaye ulipaswa kumpokea, kumpenda na kumlinda. Mbili, kwa vile mtoto huyo amekufa, basi kama ilivyo desturi yetu, unatakiwa uweke msiba. Weka msiba kwa sababu mtoto wako amefariki, amekufa, au wewe mwenyewe umemuua. Katika misiba wafiwa hulia, nawe chukua nafasi hii kumlilia mwanao, ikibidi mtolee machozi. Msiba hukusanya ndugu na majirani katika huzuni na maombolezo. Hebu sasa weka msiba ili watu wajue kuwa kuna mmoja katika familia yako amefariki. Unawekaje msiba? Kwa njia ya kulia, tena unalia kwa sauti ili watu washitue watu kwamba waulize kuna nini, kumbe kuna mmoja katika familia yako amefariki, amekufa. Ndio maana unaweka msiba. Katika kila msiba watu wanasali na kuimba nyimbo za maombolezo. Kwa njia ya ishara, fikiria kuwa watu wamekusanyika na unawaalika wasali pamoja nawe, na kama kuna kikundi cha kwaya basi na kiimbe nyimbo za maombolezo, nyimbo za msiba. Unaweza sasa kufumbua macho na kutazama ukakaa wima. Inafuata sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ni ya kujipatanisha na Mungu. Leta katika taswira kisa cha baba mwenye huruma, au huko nyuma tulizoea kuita mwana mpotevu, kutoka Luka 15 aya 11 hadi 32. Katika kutoa mimba, mtoaji mimba anakuwa amejitenga mwenyewe na Mungu na kanisa. Ni dhambi ya mauti inayoondoa sura na mfano wa Mungu katika roho yako. Kama tunavyoelezwa katika kisa cha Kaini kumuua nduguye Abeli, ni dhambi inayodai kisasi. Maandiko yanasema, hakika damu ya uhai wenu nitaitaka hesabu yake.
Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Soma Mwanzo sura ya 9 aya 5 mpaka ya 6. Rejea pia Katekisimu ya Kanisa Katoliki ibara ya 2259 mpaka 2261. Na kwa kadiri ya adhabu ya kikanisa, mtu yeyote aliyetoa mimba anakuwa amejitenga mwenyewe na ushirika wa kanisa. Kwa Kilatini wanasema latae sententiae. Soma sheria za kanisa. Kwa hiyo yawezekana mwanamke aliyetoa mimba akajisikia vibaya kushiriki ibada mbalimbali za kanisa na pengine kufikia hatua ya kukata tamaa kwamba hawezi kuijongea sakramenti ya upatanisho. Basi katika hali hiyo, chukua hatua zifuatazo kama alivyofanya yule mwana mpotevu. Tambua kosa lako lile ulilolitenda. Ukishalitambua, litafakari uzito wake moyoni mwake, yani zingatia kosa hilo. Kisha weka dhamira ya kuondokana na dhambi hiyo, kuachana na makosa hayo, kuachana na vitendo vya kuua watoto kabla ya kuzaliwa. Na mwisho jutia, kujutia na kutubu makosa yako. Mwana mpotevu alisema, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nawe vile vile sema hayo hayo, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Umemkosea Mungu, umemkosea jirani yako, umemkosea mume wako, umejikosea hata nafsi yako. Ukikamilisha hatua hizo, mshukuru Mungu, kwani amepokea maombi yako na una matumaini kwamba yeye atakusamehe. Hii ni hatua yangu, ni sehemu yangu ya tatu, kujipatanisha na Mungu, kurudi kwa Mungu Baba mwenye huruma, Mungu Baba mwenye upendo, ukitambua makosa uliyofanya kutokana na dhambi hii kubwa ya utoaji wa mimba. Kwa kweli umetenda dhambi ya mauti, na kwa halali yake kama kanisa linavyofundisha unakuwa umejitenga mwenyewe. Yaani uhitaji hata askofu, padre, mchungaji, shehe ya kutenga, unakuwa umejitenga mwenyewe. Kwa hiyo kila mtoaji mimba akumbuke anakuwa amejitenga na mwenyewe katika kutoka uso wa Mungu na kutoka kanisa, katika kanisa na imani yake. Sehemu ya nne ni kujipatanisha na wengine. Rejea barua ulioandika kwa wale waliokuumiza. Miongoni mwao walikuwa mume wako, mpenzi wako wa kiume, ndugu yako, rafiki yako, daktari, mama yako mzazi, baba yako mzazi na wengine wengi. Na leo asubuhi nimepata simu mbaya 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 sana. Mama mmoja amenipigia simu, anasema hapa Dar es Salaam kuna kituo fulani cha matibabu pale, kuna bwana mmoja daktari, si nani mwiti daktari muuaji mmoja anaua watoto mpaka wa miezi 7. Tena anasema wengine wanazaliwa anawapa tu ile sumu ya kuanzisha uchungu, anazaa watoto akiwa hai. Mara mwisho unasikia mama huyu alizaa watoto mapacha, daktari akaweka kwenye rambo, akamfungashia mama yake, anasema rudi nao nyumbani kwako. Nimesikitika sana. Hasa hao wote wamekujeruhi. Swali ni hapa, je, unaweza kuwa na chembe-chembe ya msamaha katika moyo wako? Ili ufikie hapo, weka dhamiri ya kuwasamehe wote hao. Mkumbuke Yesu pale Getsemane, mkumbuke Yesu pale msalabani, mkumbuke Yesu mbele ya Pilato. Hana hatia yote ile, wanamtandika, wanampiga mijiledi, lakini mwisho wake anasema, Baba, uwasamehe hao wote, hawajui watendalo. Mkumbuke huyu Yesu, ndio mfano mzuri wa kumwiga.
Ikiwezekana, katika barua ile uliowaandikia waambie kuwa umewasamehe bila masharti, tena umewasamehe na kusahau. Usisamehe kama yule mwimbaji wa nyimbo za muziki anasema nimekusamehe lakini sitakusahau. Wewe unasamehe na kusahau. Katika barua ile mtaje kwa jina yule unayetaka kumsamehe. Kama nilivyosema, ulipo wakati unasema andika kwamba ueleze kwamba wamekuudhi, wamekuumiza, sasa wataje tena kwa majina yale yale. Unaweza kuwaomba wakuandikie, wakueleze kama wamekubali msamaha wako. Mwandikie pia, ndugu yangu, nilikuletea barua ya kuomba msamaha, je, umenisamehe? Sikiliza majibu yake atakayosema. Kwa njia ya kujipatanisha na wengine, maana yake unataka kurudisha utu wako na ushirika wako na wenzako katika maisha yako, na nyingine utakuwa umejitenga. Kujisamehe mwenyewe na ni sehemu ya tano. Napenda nikuhakikishie kuwa hakuna jambo gumu katika maisha yetu kama kujisamehe sisi wenyewe. Tumeshuhudia baadhi yetu wakijinyonga, wengine wakiishia kwenye ulevi na pombe na dawa za kulevya, wengine wanajiingiza katika vitendo vya uasherati wakitaka kufidia hali fulani iliyopotea. Wengine wamejikuta wakipata mimba nyingine mara baada ya kutoa mimba ili kufidia lile pengo. Ili uweze kujisamehe, fuata kanuni zifuatazo. Naomba tena uinamishe kichwa chako, fumba na macho yako na ufuate haya ninayokuambia. Kubali na lipokee umivu linalokusibu. Kama ni hasira, kama ni huzuni, kama ni hofu, kama ni chuki, likubali kwamba limekuwa sehemu ya maisha yako. Pili, sasa ukishalikubali kwamba hili kweli linaniumiza, linanisumbua maishani mwangu, ni kama vile mtu ambaye anapata maumivu ya mwili, yani anauma mwili kila siku kila siku kila siku, anameza panado panado panado, ni hivyo, ni kitu kama kile, ni kitu ambacho kinadumu nayo katika maisha yako. Lipokee lile umivu lile. Sasa ukishalipokea na kulikubali, lipeleke umivu hilo kwa Yesu ambaye ni Mungu Mwokozi wetu, kwani yeye alituahidi akisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kutoka Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28 mpaka 30. Mwambie Mungu juu ya yule aliyekuumiza. Jambo hilo litakuwa mwanzo wa kupona kwako. Pia amua kwa uhuru. Tendo hili lina kudai ama kuimarisha uhusiano wako na wengine au kuvunja. Jambo hili ni gumu linapohusu ndugu au marafiki wetu wa kudumu. Lakini ikifikia wakati wa kufanya uamuzi kwa ajili ya uponyaji, basi fanya kwa kadiri Mungu anavyokuelekeza. Kwa mfano, mmekuwa wachumba, mseme Halima ana mchumba wake Abdala mahali, mchumba wake Abdala. Kina Abdala alipomchumbia Halima hakujua kwamba Halima alikuwa ametoa mimba alipokuwa mdogo katika umri wake wa usichana. Anagundua katika mahusiano kwamba Halima ametoa mimba, ni jambo litakalomuumiza sana na hasira. Sasa kama jambo hili lina, yani kama ukitaka uponyaji, dawa yake ni kuvunja uhusiano huyu, vunja uhusiano naye. Unachofanya ni kumpelekea Mungu uhusiano wenu, uwe mzuri au mbaya, yeye atajua namna ya kushughulikia. Na nisema maamuzi mengine yanaweza kuwa magumu kufikia, lakini kwa njia ya Mungu anaweza kuiongoza vyema. Unafika mahali unakata tamaa, nivunje uhusiano nisivunje, nivunje nisivunje. Katika hali hii ya kutaharuki, basi mwendeni Mungu, muulizeni Mungu, nifanye nini katika hali hii? Yeye atakuelekeza. Kisha jishughulishe na jambo fulani litakalokuletea faraja moyoni Na kusahau machungu yanayokukabili. Najua umetoa msamaha kwa wale waliokuumiza, lakini ili msamaha utendeke katika ukamilifu wake unahitaji muda. Sio tendo la siku moja au juma moja, laweza kuwa tukio la maisha yako katika miaka mingi ijayo. Maanake umemwomba msamaha au umemsamehe, lakini bado ndani ya moyo wako utakuwa unatukuta, huyu bwana ameniumiza bwana, lakini basi inachukua muda mpaka kovu hilo liweze kufutika. Unaweza kuamua kusali kila jioni ukiwaombea wale wote waliokuumiza. Unaweza kujihusisha na vikundi vya malezi ya watoto yatima ukapata faraja huko, au kuwatembelea wagonjwa mahospitalini ukasali pamoja nao, au unaweza pia kuamua kuwapigia simu au kuandika barua pepe waliokuumiza, ukiwajulia hali na kuwashirikisha furaha yako ya siku hiyo. Yawezekana ilikawa gumu, kumwandikia mtu ambaye unajua mkupatana vizuri, ilikuwa kwa ngumu, lakini ukianza ni mwanzo wa safari ya uponyaji. Nimesema kwamba katika kufanya hivyo, chukua tahadhari. Wengine hawapendi kusoma barua ambazo zinaamsha hisia mbaya katika maisha yao. Kwa hiyo chukua tahadhari, angalia mazingira yanayowezekana. Mpe Mungu shukurani. Mungu ni mwema, mwenye kumsamehe kila amwendeaye kwa toba ya kweli. Mfalme Daudi alisamehewa dhambi yake baada ya kumlilia Mungu. Katika kumwendea Mungu pia uwe na moyo wa shukrani kwa yale aliyokujalia katika maisha yako. Mshukuru hata kwa zawadi ya watoto ulionao, mshukuru kwa kazi unayofanya, mshukuru hata kwa uhai anakujalia kila siku, mshukuru kwa kupata mume mwema, na hata pale anapokupatia mume mkorofi, mshukuru, kwani ana sababu ya kufanya hivyo. Anataka labda kwa njia yake uelekee utakatifu, uchuchumie utakatifu kwa njia bora. Daima kumbuka, neema na baraka za Mungu hububujika kwetu bure, ili mradi tumtafute kwa nia njema. Uwe na matumaini ya kupona. Yesu kila alipomtibu, alipomponya mtu mara kadhaa alikuwa anasema imani yako imekuponya. Kwa imani hii ya kupona, matumaini haya ya kupona daima yawe mioyoni mwako, ili kweli Mungu aongoze safari yako kuelekea kupona. Siri ya kupona na siri ya mafanikio katika maisha yetu ni moyo wa matumaini. Basi matumaini yanapotanguliwa na imani na mapendo, matunda ya kiroho huwa dhahiri kwetu. Basi tumwendee Mungu kwa namna ile. Mwisho, kujipatanisha na mtoto uliyemuua. Ninaomba tena hapa basi, hapa ni pagumu kidogo, tunapoingia sehemu ngumu kidogo, nikurudishe tena katika hali ya msiba. Naomba nikurudishe tena katika hali ya msiba. Kwa hiyo inamisha tena kichwa, fumba macho yako, nisikilize. Daima ukumbuke kuwa tendo la kumuua mwanao linaambatana na udunishwaji wa binadamu, ugumu wa moyo na ukatili uliopea. Unajua kumuua mwenzako mahiri,
Ndio.
kumuua mwanadamu ni tendo la kikatili kweli kweli. Hata wanaponyonga wale, wanakwenda kunyonga wale, hawamuui, unajua ananyonga ile akiwa peke yake, hamuonekani kwa macho. Na hata mtu anapotaka kumuua mwenzake daima hamwangalii kwa macho, anampiga huko kwenye kisogo. Sasa ni sehemu ambaye haoni sura, sababu sura inaakisi sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo ndio anafunikwa uso.
Au anafungwa kitambaa, anafunikwa uso.
Naam. Kwa hiyo kumbuka daima tendo la kumuua mwanao, mtu mwingine yote, linaambatana udunishwaji wa binadamu, unajenga ugumu wa moyo na ukatili uliopea. Umeharibu mpango wa Mungu wa uumbaji kama yasemavyo maandiko, kabla sija kuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia sura ya 1 aya 5. Na mahali pengine tunasoma, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Na hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Kutoka Isaya 49 aya 15.
Na Yesu katika Injili ya Luka anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu hao kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Luka 18 aya 16. Kwa hiyo utoaji, kitendo cha kutoa mimba unaharibu mpango wa Mungu wa uumbaji, unaharibu kabisa. Na kama tulivyosema, hujui unamua nani. Utamua rais, utamua daktari, utamua nani?
Injinia, mwalimu.
Utamua nani? Mwalimu. Unaua kila aina ya watu, na pengine unamuua mtu ambaye angekufaa sana katika maisha yako ya uzeeni. Tunasahau sana. Bado ukiwa umeinamisha kichwa na umefumba macho, tunaendelea. Je, utawezaje kujipatanisha na mtoto ambaye umemuua, ambaye hayupo? Fuata yafuatayo. Moja, fikiria huyo mtoto umemzaa na unaye. Jenga taswira kwamba mtoto huyu sasa umemzaa na unaye, unamwona kwa macho yako. Huyu hapa unamwona macho yake, nywele zake, jinsi alivyo mzuri, unaye. Baada ya kumzaa na sasa unaye, mkaribishe mtoto huyo maishani mwako ukisema, asante Mungu kwa zawadi hii ya mtoto mzuri. Ni mzuri kweli kweli, ni mtakatifu kweli kweli. Mshike mikononi mwako ili aonje ukarimu wa mama. Fikiria analia, basi mbembeleze ili aonje huruma ya mama. Mwogeshe na kumvika nguo ili aonje upendo wa mama. Mnyonyeshe ili aonje utamu wa maziwa ya mama. Kama ilivyo desturi katika imani mbalimbali, mpatie mtoto wako ubatizo wa kiimani ili aungane na wenzake katika ushirika wa Kristo. Na unajua katika ubatizo tunamwagia maji, tunasema fulani, labda nani, labda na Zakaria, Zakaria na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Patakuwa na mshumaa unauwaka, patakuwa na kitambaa kile cheupe, patakuwa na mafuta ya krisma yale ambayo ukipaka hayaondoki tena mpaka katika utakatifu wako mbinguni. Hayo yote yanapatikana katika sherehe ile ya ubatizo. Kwa vile mtoto huyu umemuua na hakupata mastahili yake ya mazishi ya heshima, basi unatakiwa sasa mzike kiishara kama ifuatavyo. Mzike. Bado umefumba macho, umeinamisha kichwa. Fuatilia ninayokuambia. Mchimbie kaburi mwanao. Ifikirie nyumba yako hapo ulipo, nyumbani kwako. Kumbuka una mambo unafanya kiishara. Hapo ulipo, simama, nenda mwisho wa uwanja wa nyumba yako. Kama unaishi gorofani, basi nenda kwenye kona ya nyumba pale, chimba kaburi la kiishara. Chimba pale kaburi la kiishara. Rudi pale ulipokuwa umekaa au ulipokaa sasa. Fanya kama unainuka kwenda dukani kununua sanda. Nunua sanda kwa ajili ya kumfunika, kumvirigisha huyo mtoto. Halafu hayakamilika, mchongee jeneza zuri na lipambe kama ilivyo desturi yetu. Jeneza hilo unaweza kuchukua sasa hivi, chukua tu karatasi jeupe zuri lisio limeandikwa, au kama limeandikwa lisio limechafuliwa, alafu kunja kunja lifanye mfano wa jeneza. Halafu laza mwili wa marehemu katika jeneza hilo, kisha lifunge. Na unajua ukishafunga unaacha sehemu ya kichwa kwa ajili ya kutoa zile kuaga unaaga mwili wa marehemu katika hatua za mwisho. Hayo ukishakamilisha, mzike mtoto wako kwa heshima zote kwa kadiri ya imani yako. Kwa hiyo inuka pale ulipokaa sasa, una mfano wa jeneza katika mikono yako, lile karatasi ambalo nimekwambia ndani yake kuna mwili wa mtoto wako kiishara. Nenda pale ulipochimba kaburi, kafanye mazishi pale. Utafika mahali utasema, wewe ni mavumbi, na mavumbini utarudi. Wakati tunakwenda kaburini, kwenye msiba, kwenye kuzika, panakuwa na nyimbo za maombolezo, tukusindikize, malaika wakupokee, nyimbo zile. Nyimbo zile ningemwambia Agnes mapema angekuwa ameshaziandaa.
Pumziko la milele uwape Bwana. Wapumzike kwa amani, watahiriwe tuzo la mbinguni. Pumziko la milele uwape Bwana.
Asante sana. Nyimbo kama hizo zinafaa ziimbwe na wale ambao hawajazoea nyimbo za kisasa, basi kama sisi wazee, basi tunaimba zile nyimbo zetu za kale. Basi mzike mtoto wako kwa heshima zote kwa kadiri ya imani yako. Kwa vile huko nyuma uliweka msiba ukalia na kuomboleza pamoja na wenzako, basi sasa anua matanga, ikimaanisha unahitimisha msiba. Anua matanga ukihitimisha msiba. Kufikia hapo tutakuwa tumemaliza taratibu zile za kujipatanisha na mtoto. Unamleta mtoto wako mbele yako, mbele ya uso wako, na kwa sababu sasa amefariki, unamfanyia taratibu zile za mazishi kulingana na ibada zinazotakiwa. Sehemu ya mwisho ya kujipatanisha na mtoto na ndugu zako. Sasa sehemu ya mwisho inahusu kujipatanisha wewe mwenyewe na mtoto, watoto ulioua, mtoto uliyemuua, na mume wako na watoto ambao wamebaki hai. Kuna watoto wamebaki hai. Nimeita ni sehemu hii vunja ukimya. Jambo moja gumu kulitekeleza kwa kila aliyetoa mimba ni kuwajulisha ndugu wa familia juu ya tendo lililofanyika la utoaji mimba. Yawezekana katika familia mama akatoa mimba na asiwajulishe watoto wake waliosalia, na hata pengine asimjulishe mume wake. Yawezekana pia mke na mume wakashirikiana kutoa mimba, mume akatoa pesa au akamsindikiza mke wake kwa muuaji. Wakati mwingine mama anampeleka binti yake katika tendo la utoaji mimba bila mume wake kufahamu. Au pengine binti anaweza kuwa alitoa mimba katika umri wa usichana na baada ya kupata mume asimshirikishe mume wake tendo hilo. Inakuwa baya zaidi pale mke aliyetoa mimba kabla ya kuolewa anapopata matatizo ya kutozaa kutokana na kuharibika kizazi au kutolewa kizazi kulikosababishwa na utoaji mimba. Niseme hivi kwamba yawezekana hukwenda kwa daktari. Siku hizi kuna vidonge hivi vya kutolea mimba vimefika hapa Tanzania, vinaitwa misoprostol. Kuna vidonge vinaitwa emergency contraceptives. Kuna vidonge vinaitwa nini vile RU 486. Kuna IUD, kuna vitanzi vinatoa mimba, kuna na dawa nyingine kama chachu zile za kuharibu ngozi nyororo imekuwa kubwa katika Depo-Provera, katika vipandikizi na vinginevyo, vyote hivi vinatoa mimba. Kumbe wanawake mnaweza kuwa mnatoa mimba bila nyinyi wenyewe kujua na msishirikishe ndugu zenu. Nyinyi nyote mnakabiliwa na laana na wote nyinyi mnatakiwa kupata uponyaji wa ndani kama nilivyosema. Basi washirikishe ndugu zako. Shirikisha ndugu zako, sema katika ndoa hiyo yatazuka matatizo na pengine kupelekea kuvunjika kwa ndoa yenyewe. Kuvunja ukimya ina maana kuwa mwanamke yeyote aliyetoa mimba kama kweli anataka kupata uponyaji wa ndani, inampasa kuwaeleza wanafamilia jambo hilo. Anajua kidogo mtaguna, lakini ndio uponyaji. Washirikishe wanafamilia. Katika huduma yangu ya uponyaji wa ndani kwa watu mbalimbali, akina mama mbalimbali ambao nimekuwa nao huko nyuma, nimewaambia hivyo hivyo kwamba tafadhali, baada ya session, vipindi hivi vya uponyaji wa ndani, nenda nyumbani, kaa na mume wako, kaa na watoto wako, vunja ukimya, waeleze mambo hayo. Hakika utashangaa ukishamaliza kuongea jinsi moyo unavyofunguka, na hata wenzako kwanza watashangaa, lakini baadaye Wataelewa mama alikuwa na matatizo. Sio ajabu watoto wakakukimbilia wakakumbatia, wasema mama, tumekusamehe, na pale ndio inakuwa toba ya kweli. Mama wa ndoa amweleze mume na watoto wake ili wafahamu kuwa walikuwa na ndugu yao mwingine ambaye hawanaye sasa. Na hata katika kuhesabu idadi ya watoto, mama huyo aseme kwamba ana watoto watano, wanne wako hai na mmoja amefariki. Hilo likifanyika kwa moyo mkunjufu na kwa moyo radhi, basi mama huyo atakuwa amejengea mazingira ya amani ya moyo katika ndoa yake na familia yake. Kwa binti anayetaka kuolewa, kama alikwisha kutoa mimba katika usichana wake, sharti amweleze huyo mchumba wake kuwa aliwahi kutoa mimba, hivyo kwamba anaingia katika ndoa akiwa mwenye amani, kama huyu mchumba atamsamehe na kumkubali. Ikiwa kuvunja ukimya kutasababisha kutofungwa ndoa, hilo litakuwa jema zaidi. Mwisho katika uponyaji ni sala. Tumkimbilie tena Mungu. Kila mwanamke aliyetoa mimba asisahau sala. Sala ina nguvu kubwa, tena ina sifa ya uponyaji. Sali sala za masifu, shukurani na maombi. Iko mifano mingi ya sala na kila moja asali kulingana na imani yake. Kwa sisi Wakatoliki, akina dada, akina mama nyi Wakatoliki, akina dada Mkatoliki ambao mmetoa mimba, nendeni mbele ya Ekaristi Takatifu, pigeni magoti pale, tumieni muda wa kutosha katika kusali, kumwomba Mungu msamaha. Kwa nyinyi ambao mnakaa Dar es Salaam, pale kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu, kuna kikanisa kidogo ambamo Ekaristi Takatifu imewekwa mle, na muda wote watu wanakwenda pale kuabudu. Naomba uende pale ukasali, ukaabudu, umlilie Yesu aliye mchungaji mwema, umlilie Yesu aliye mponyaji wa dhambi zetu. Kwa hakika atakusamehe. Na hilo lisiishie pale. Kwa wewe Mkristo Mkatoliki, nenda sasa kwa baba askofu, nenda kwa padre, nenda kule mwambie baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa tena Mkristo, nimekosa sana. Maanake nataka kuambia kwamba nenda pale kwa ajili ya kupata huduma ya sakramenti ya upatanisho, kitubio. Kitubio itakuwa ni kilele cha uponyaji, kwa sababu sisi wa shauri nasaha na uponyaji tunakuponya wewe makovu ya kimwili, makovu ya kisaikolojia, makovu ya kimuhemuko. Hatuwezi kukuponya makovu ya kiroho. Kwa makovu ya kiroho yanaponywa katika sakramenti ya upatanisho. Kwa wale ambao si waamini wa Katoliki lakini wa Kristo, kuna namna ya kufanya. Nenda ndani ya kanisa, nenda mbele ya madhabahu, kaa pale peke yako kabisa, mwangalie Yesu msalabani. Na bahati mbaya madhehebu mengine hamweki ile sanamu ya Yesu, haidhuru. Ule msalaba wenyewe, lile gogo lile, msalaba wenyewe ni ishara tosha ya kukurejesha katika ukombozi wa Yesu aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako. Mlilie Yesu kwa njia hiyo. Kwa wenzangu wale ambao mnakusanyika katika ibada zile za kuokoka au uokovu, basi nenda mbele ya kanisa pale, shuhudia kwa wenzako, sema kwa sauti, mimi nimefanya dhambi hii na naomba Mungu anisamee na nyinyi mnisamee. Sema waziwazi pale, na hakika utatoka pale ukiwa umesema hewa. Na kwa wenzangu Waislamu, tafuteni shehe, muombeni afanye namna inavyowezekana Kiislamu, sifahamu taratibu za Kiislamu za kujipatanisha nyinyi na Mungu aliyewaumba, kwa sababu mmekosa, mmetenda dhambi ya mauaji. Kabla sijamaliza kabisa, labda mwenzangu Mahiri una cha kuongeza kidogo katika hili?
Hapana, sina cha kuongeza, ila labda nilitaka tu wakati ukiendelea na maelezo juu ya uponyaji, nimekumbuka pia kwamba kutakuwa na mafungo.
Naam.
Mafungo hayo ni ya watu wa ndoa. Proses hizi watu wengine wanaweza kuziona ni ngumu, na hasa akiwa peke yake, lakini ni vizuri kupata msaada zaidi. Sasa mafungo hayo ambayo yatakuwa Mbagala Spiritual Center tarehe 6 Jumaa jioni, wanafika pale baada ya kazi, na mpaka tarehe 8 Septemba Mwaka huu huu basi yatahusisha mambo hayo hayo ya uponyaji na laana juu ya utoaji mimba, vidhibiti mimba na ushauri juu ya kuzaa kwa njia ya maumbile na mambo mengine katika matatizo yao katika ndoa. Na strictly ni kwamba waje mume na mke, na kama wanataka wanaweza kuwasiliana na mimi kabla ya tarehe 30 Agosti. Kwa hiyo ni vizuri sana.
Asante sana, asante sana.
Yeah.
Naona dada Grace pale studio namba 1. Pengine sisi hapa mimi Walande mwenzangu tumemaliza, pengine tuwekee kanyimbo katika nusu dakika hivi, alafu labda kuna wasikilizaji wangependa kutuuliza maswali, lakini sio maswali ya binafsi. Hapa hatufanyi uponyaji katika redio wa mtu mmoja mmoja, tumeeleza kanuni za uponyaji, ila kama unataka sasa kuponywa basi utujie katika mimi uje ofisini kwetu, tutakuwa na session ya uponyaji moja. Mr. Mahiri, kwa ujumla, kwa pamoja kuna hiyo ya Spiritual Center, lakini kama unataka moja moja basi njoo ofisini na sisi tutakuhudumia.
Ya, kwa mafungo. Yeah.
Simu zetu tunazifahamu, wale ambao wanataka kutuuliza kwa simu zetu, simu yangu wale wa Tigo 0713 60 96 41. Wale wa Voda 0755 841 003. Wale wa nini Airtel 0784 45 83 41.
Airtel. Yeah.
Niwaombe jambo moja tu, tafadhali unipigie simu tuongee. Utakuwa umevunja heshima kama utabipu. Ukibipu utakuwa umenikosea mimi na umejikosea mwenyewe. Tafadhali ama piga ama andika ujumbe. Na kwa ajili ya kuhudhuria semina ile ya mafungo, mpigie Mr.
Yeah. Hiyo mafungo kule Mbagala
Mahiri namba zake.
namba ni 0713 44 44 tena 59. Hiyo ni namba ya Tigo, na namba ya Voda ni 0767 4 4 4 4 31, na ile ya Airtel ni 0787 65 84 91. Kwa hiyo ni vizuri kuwasiliana mapema katika haya, na kama alivyosema mwenyekiti, usibipu, tuma ujumbe au sema au piga moja kwa moja. Asante.
Asante sana. Basi labda dada Agnes, sisi hapa tumekamilisha. Baada ya sekunde chache au dakika chache, kama kuna mmoja ana swali la jumla, maswali ya jumla au anataka maelekezo ya jumla, tutakuwa tayari kumsaidia katika muda ambao umebaki.
Asante sana na kushukuru mwenyekiti kwa maelezo yako mazuri na pia kwa hiyo sala uponyaji wa ndani ambao umetuongoza hapa ndani ya studio. Msikilizaji, namba za kupiga 02221734 na 07843135. Kama alivyosema mwenyekiti, kama una kitu cha jumla basi karibu utumie muda huu kwa ajili ya kuuliza ama kuchangia, lakini kiwe cha jumla basi na kiwe kinaendana kabisa na somo la leo, somo la uponyaji wa ndani. Nitafurahi sana na nitabarikiwa sana kama wewe ambao utapiga simu, basi utakuwa una kitu cha jumla na utakuwa umefuatilia kabisa somo la leo, somo la uponyaji wa ndani. Laini ya pili, halo.
Habari ya studio.
Ni salama kabisa, naamini umefuatilia kipindi.
Nimefuatilia kipindi mwanzo mpaka mwisho. Sasa mimi nilikuwa nataka niulize mwenyekiti ni kwamba amesema kwamba yule mama labda pengine amejeruhiwa Kwa kutolewa mimba labda na daktari au mtu yoyote, labda amepata ushauri kutoka sehemu fulani, anatakiwa aandike barua, amwandikie barua. Je, imetokea labda emergency, mtu mwenyewe sasa wameonana tu ghafla, yaani ina maana hajui ameenda wapi, yule mtu amehamia mbali, hajui, atamwandikiaje hiyo barua?
Yaani nani ambaye amehamia mbali, yule mwanaume?
Yule mwanaume.
Haya, mwenyekiti basi atakujibu. Unaitwa nani, uko wapi?
Mimi ninaitwa Mzee wa Busara, Mzee Mabula wa Mabula. Nafanya vyema sana toka Mamabondo ya Roho ya Tabora.
Nakushukuru sana Mabula wa Mabula kutoka huko Tabora.
Asante sana.
Haya, naamini mwenyekiti hilo swali utakuwa umeelewa kutokana na yale ambayo umeyazungumza.
Ndio.
Haya msikilizaji, basi tutapokea walau simu. Hello.
Halo, habari.
Salama, umefuatilia kipindi?
Kutoka Moshi Machame
Karibu, naitwa nani kutoka Machame Moshi?
na Alvin Fweni.
Alvin, karibu.
Asante. Mimi na sasa aende tu akaandika barua kanisani au atubu kama vile atubu anavyoungama kanisani, anavyoungama kwa padri.
Ndio.
Alafu asoma madhabahuni
Haya.
kama fulani ameungama kutokana hivi na hivi na hivi, basi anasamewa.
Haya, asante kaka Alvin kutoka Machame Moshi.
Machame. Asante sana, kazi njema.
Haya, nakushukuru sana Alvin, naomba iwe simu ya mwisho. Hello.
Hello.
Karibu kwenye kipindi. Oh, pole sana, ningefurahi sana. Simu hii alikuwa ni ya mama na somo hili kwa namna moja ama nyingine naona kama lilikuwa zaidi kwa kina mama. Mwenyekiti, naona muda wetu umetutupa mkono, karibu walau kwa mahitimisho.
Asante sana. Huduma hii ya uponyaji wa ndani inataka sana utayari wa yule anayeomba huduma hiyo, utayari wake wa moyo, utayari wake wa mwili, utayari wake hata wa kimahusiano. Na kwa kawaida huduma hii inatolewa kwa siri na hatumshirikishi mtu mwingine, na kama nilivyosema, inachukua muda, si kwamba ni zoezi la siku moja, ni la muda mrefu, walau kwa kiwango cha chini sana ni majuma 4, walau mara moja kila juma. Kwa hiyo nataka tu kuomba wale ambao wametoa mimba na wamejeruhiwa kweli, watutafute. Ofisi zetu ziko Dar es Salaam, Mbagala. Kufika huko na maelekezo yake ni haya. Popote utakapokuwa upande basi kufika Mbagala mwisho, Mbagala rangi tatu. Ukifika pale teremka upande basi linalokwenda Mbande. Ukipanda basi hilo utafika kile kijiji kinaitwa Chamazi. Mwambie dereva akuteremshie kituo kinaitwa kwa Magimba. Ukiteremka pale kuna vibao vitatu, kimoja kimeandika Pro Life Tanzania, kiko mkono wako wa kulia ng'ambo ya barabara. Fuata maelekezo kibao hicho mpaka unapokuta tena kibao kingine cha Pro Life Tanzania. Kufika pale gonga geti pale mlango, tutakufungulia na ndipo lipo ofisi, tutatoa huduma hiyo. Hatutozi malipo yoyote yale. Kuna mtu aliniuliza kuna gharama gani? Hapana, karama hii tumepewa na Mungu, na Yesu anasema mmepewa bure, toeni bure. Hatutozi malipo, lakini labda malipo itakuwa tu ni nauli yako mwenyewe ya kuja pale. Isipokuwa ukiingia pale, kama utapenda vitabu na nini, basi chukua fedha kidogo ili upate vitabu viweze kukusaidia kwa nafasi nyingine. Kwa vyote vile, kama unaona hii itakuwa ngumu, chukua hatua kama ilivyoshauri kwenda katika mikusanyiko ya mafungo aina mbalimbali. Pale pia unaweza kupata nafasi ya kujitafakari kibinafsi, ukamwona padri, ukamwona mchungaji, ukamweleza shida yako, atakuhudumia. Kuna mtu aliniuliza kwamba yeye hakuhusika moja kwa moja, lakini alikaa tu kimya, anamwona binti ametoa mimba, lakini hakusema kitu, anasukuma kitu. Je, na yeye ana hatia? Hatia yako ya moja kwa moja hapana, isipokuwa kosa lako ni kwamba tu hujamshauri yule binti, yule mama ambaye ametoa mimba, kuambia kwamba umshirikishe na Mungu kwamba ukweli umekosea, inabidi umwendee Mungu, na kwa njia hii pia tunapunguza vitendo vya utoaji mimba. Kwa hiyo nitaka tu niwashauri vile, na basi nategemea wengi mtakuja kwa ajili ya uponyaji. Basi nawakaribisheni sana.
Nakushukuru sana mwenyekiti ndugu Emily Hagamu, Mungu akubariki. Asante kwa somo la leo.
Asante sana.
Kwa waliolikosa itabidi wasikilize Radio Maria siku ya Alhamisi ama Jumamosi saa 5 kamili usiku. Asante Silvester Mahiri, asante pia Halima Waziri, japokuwa ulikuwa kimya lakini tunajua tunatambua uwepo wako.
Asante.
Mungu awabariki wote.
Asante sana.
Asante.
Amina. Msikilizaji, hadi kufikia hapo kipindi cha ProLife kwa siku ya leo hakina la ziada. Tumepata uponyaji wa ndani kutoka kwa mwenyekiti wa ProLife Tanzania ndugu Emily Ahagam. Ametuongoza hapa watu wote na tumeshiriki wote katika kuomba toba kwa Mwenyezi Mungu. Mimi ni Agnes Shayo Hiza, ninakuaga kwa niaba yao nikikutakia usikivu mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Mungu azidi kukubariki.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani.
Wewe iko nasikiza nini wewe? Iko sikiza Radio Maria, hata kama nataka sikia dini iko pata ndani yake, kwa sababu hii Radio Maria iko boko yao sana wewe hapa Tanzania wewe.